Nimeng'ang'ana sana boss. Naam, tunashukuru ni mara nyingine tena tuko katika Hope Channel Kenya. Karibuni mtazamaji, naamini nyote hamjambo. Nashukuru kwamba uko pamoja nasi, kwamba umehusika nasi katika kipindi hiki cha uchambuzi katika Hope Channel Kenya. Kwa leo tuko ndani ya Mombasa, kituo ni Kizingo, na lengo letu leo tuko hapa kuchambua kipindi hiyo, lakini kabla ya hiyo nataka nikukumbushe kidogo ya kwamba katika majuma mawili, ndani ya majuma mawili haya tuna event ambayo tunaisema Operation Rudi Nyumbani. Tunakualika wewe, alika jirani, alika rafiki pia, na alika mgeni yoyote yule, mpatie link katika WhatsApp, mpatie link katika social media, ili kwamba waweze kuhusika katika hii Operation Rudi Nyumbani, wapate kunawirishwa katika neno la Mungu. Kuna vipindi vya jamii na pia kuna kipindi cha neno. Kwa hivyo karibu sana. Lakini kwa leo na sasa hivi tuko katika kipindi ukipendacho uchambuzi wa Biblia. Na leo pamoja nami nina wenzangu. Nataka kuanza kwa kule mbali kidogo, nikimwambia ndugu yangu Francis aweze kuwasalimia.
Naam, ujambo mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha leo. Jina langu naitwa Francis Juma. Asante.
Asante sana Francis. Mwalimu anayemfuata pia ndugu Wafula, naomba usalimie watazamaji.
Asante sana mtazamaji, ningependa kusalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba uko tayari kabisa kuandamana pamoja nasi kwa ajili ya uchambuzi huu. Naitwa Andrew Wafula, karibu sana.
Naam, nami kwa majina ni Masumbuo Mpate Zero ama ukipenda sufuri. Naomba Mwalimu Wafula tuongoze tuweze kuomba ili kwamba tuweze kuanza kuchanganua. Mwalimu Wafula tafadhali.
Asante, tuamini na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa kipindi hiki ambacho umeona ni vyema tupate kulizungumzia neno lako na lipate nafasi mioyoni mwetu. Hata yule mtazamaji ambaye yuko tayari kabisa kwa ajili ya kulisikiza neno lako, mpe nguvu ya kustahimili kuketi miguuni pako, ili tutakapomaliza hakika tuseme umekuwa pamoja nasi. Ongoza mwalimu wetu kiongozi, nami pia na mwalimu mwenza, ili Baba tutakapomaliza hapa jina lako litukuzwe na ufalme wako uje, mapenzi yako yatendeke, na ni katika Kristo Yesu tuomba tukiamini. Amen.
Amen, amen. Asante. Mtazamaji, tuko somo la 10 katika siku ya leo ambao tunataka kuliangalia. Na somo hili lina kichwa ambacho ni cha kufurahisha kidogo. Mada yenyewe inasema umizimu wafichuliwa, umizimu wafichuliwa. Na ni mada ambayo iko ya kufurahisha na ya kuvutia. Tungeomba waandamane nasi tukijifundisha katika mada hii. Kwa hivyo kama unavyoona inazungumzia umuzimu, nitachukua moja kwa moja kukuelezea kwamba kuna mambo ambayo tutajifundisha, lakini lengo kubwa ni tupate kujua kwa nini tunapaswa kujikita katika Biblia kwa sababu ya haya mambo ya mizimu. Pili, Kwa nini tunapaswa kuwa na uhusiano mzuri na Yesu Kristo? Maana udanganyifu wa siku za mwisho utakaokuja ni kuhusu umizimu. Sasa tunataka kujua leo hasa umizimu ni jambo gani? Nini hasa inachoshirikisha ili kwamba tuseme kwamba kuna umizimu? Tunapotaja umizimu, na hasa kama hapa pwani, ndugu yangu Francis, kuna maana yake ya umizimu. Kuna mizimu na pia kuna vitu ambavyo tunavyoamini mizimu, lakini nataka uweze kusherehesha wazo hili na hoja hii iweze kueleweka. Umizimu ni nini? Ulianzaje? Je, ni wazo la juzi juzi ama ni wazo la kutoka wakati wa zamani? Na kama liko katika zamani, sasa hivi ni wazo la kinamna gani hasa? Karibu Mwalimu Francis.
Asante. Umizimu ni imani kwamba mtu ambaye anaishi akifa huwa bado kuna sehemu yake ya mwanadamu ambayo haionekani kwa macho, lakini bado inaishi. Watu wengi katika ulimwengu mzima, asilimia kubwa wanaamini kwamba mwanadamu ambaye anaishi wakimuona kwa macho, hata ajapokufa bado kuna sehemu yake, mbali na kile kiwiliwili ambacho tunakizika, lakini kuna sehemu yake ambayo bado inaendelea kuishi na inaonekana kwamba watu wengi huamini kwamba wanaweza kuwa na uhusiano wa kiwiliwili hii, wa sehemu hii ya mwanadamu ambayo japo haionekani, lakini wanaamini kwamba bado ipo na anaishi. Tukiingia katika Biblia, baada ya Mungu kumuumba mwanadamu akamweka katika shamba la Edeni. Katika Mwanzo 2, alipomweka shamba la Edeni akampa sheria ambayo pale katikati ya Edeni aliweka miti miwili, mti wa ujuzi wa mema na mabaya na mti wa uzima. Akamwagiza katika Mwanzo 2, tasoma kwa haraka haraka, kitabu cha Mwanzo 2
Mwanzo 2
aya ya 16.
Ndio.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Ndio.
Kwa habari za kifo zikaingia mwanzo Edeni, kwamba mwanadamu aliyeumbwa na Mungu akiwa hai anaweza akafa, na ilikuwa kwamba ili afe sharti awe amekula lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Lakini kukaja mdanganyifu katika Mwanzo 3 aya ya 4, anamwambia Hawa kwamba hamtakufa. Mwanzo 3:4 inasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kabla ya maneno haya walikuwa wamekuwa na mazungumzo mafupi kwamba mwanadamu ameagizwa na Mungu. Je, Mungu alisema kwamba msile matunda yote ya miti ambayo inapatikana katika bustani ya Edeni? Hawa anamwambia sivyo, Mungu alisema mti ule ulio katikati peke yake ndo tusile wala tusiguse matunda yake. Hivyo uongo kwamba mwanadamu anaishi milele au hawezi kufa kabisa ukaanzia pale. Baadaye sasa Ibilisi anapoleta uongo huu unakuja unakubalika hata zama za wana wa Israeli baada ya kutoka Misri na kufika katika nchi ya Kanani.
Ndio.
Wanaposafiri na kutaka kuwa na wafalme, wakapata mfalme mmoja anaitwa Sauli. Baada ya kipindi fulani Sauli alipoasi, Roho wa Bwana akawa amemtoka na akawa hawezi zungumza moja kwa moja na Mungu. Lakini Sauli kwa kushauriwa na watu akaambiwa kuna mwanamke ambaye anaweza akazungumza na Samueli aliyekuwa amekufa hapo nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo umizimu ni kuamini kwamba anaweza kuwa mtu yuko hai na pia anaweza kuzungumza naye. Kitabu cha Samueli wa kwanza 28 ndipo ambapo tunapata hadithi ya Sauli akizungumza na Samueli aliyekuwa amekufa. Kwa hiyo zamani za Adamu Edeni kulikuwako na mwanzo wa umizimu kwamba mtu hata akifa kuna sehemu ya kiwiliwili chake ambayo japo haionekani bado inaendelea kuishi, ima iko mbinguni mahali pazuri, ama ako jehanamu mahali ambapo ni kubaya kwa kuchomeka kwa moto. Wakati wetu sasa tunaoishi tunafanya ibada za wafu.
Ndio.
Tunaamini mtu akiaga huwa tunaanza hashtag rest in peace. Wiki hii kuna mtangazaji mashuhuri aliyeaga ambaye alikuwa mpenzi sana wa nyimbo za reggae, na kumeanzishwa hata watu wanatengeneza hata vipindi, wanatengeneza ibada ambazo wanamkumbuka na wanazungumza mazuri kumhusu.
Za reggae.
Kwa hiyo ibada hizi na tamaduni hizi na imani hizi zimetokana na chanzo kwamba mtu ajapokufa Bado angali anaishi. Kwa hiyo tamaduni hizi zimetokea mwanzo, ziko sasa, hata zamani za kuingia Ukristo katika ulimwengu mzima, tamaduni hizi zimekuwa zikipokelewa. Kwa hiyo tumepokea kwetu sisi huku watu wa pwani kama Wagiriama, tuko na vigango. Tunatengeneza vizuka na tunasema hiki ni cha babu yangu fulani, hiki ni cha babu yangu fulani, na tunaamini kwamba tunaweza tukazungumza nao. Hata kuna wakati sisi Wagiriama ambao huenda kwa mizimu hizi na wakaomba mvua, wakaomba watoto wao wabarikiwe. Kwa hiyo umizimu ni kuamini kwamba mtu hata japo amekufa bado tunaweza zungumza naye, bado tunaweza kutana naye, na bado tunaweza fanya ibada kwa ajili yao, ama wao watufanyie ibada kwa ajili yetu.
Asante mwalimu. Sijui kama Mwalimu Wafula ushasikia simulizi hizi za mtu alipata ajali, kupata ajali, hakufa lakini alikaribia kufa, na katika hali hiyo akakaa katika, Kiingereza wanasema katika koma, kupoteza fahamu, kisha baadaye akaamka. Alafu watu wanasimulia kwamba alienda akaona nuru inawaka na akamwona Yesu, ama hata akamwona mamake, akamzungumzia, akamwambia rudi huko, kuna kazi hujamaliza. Sijui Wafula, jambo hili bado pia ni umizimu ama ni jambo gani hili?
Naam, asante sana mwalimu wangu kwa changizo hiyo, manake mwalimu alipoliweka ameanza vizuri sana. Lakini mwalimu, unaposikia kitu kinaitwa mzimu, ni nini kinakuja kwa akilini mwako? Kwa mfano uambiwe kuna mzimu alafu ni usiku, tayari utasikia mwili inaanza kuogopa. Kwa nini naogopa? Kuna utisho fulani katika mzimu. Kwa hiyo unaposikia mzimu tu unajua moja kwa moja huyu ni ibilisi huyu. Kwa hiyo katika swali lako ambalo umesema kwamba mtu akigongwa na gari au kuna mwingine anakunywa kabisa chang'aa mpaka anafika kwenye koma, alafu hata wengine wanapelekwa mpaka mochwari pale nyumba ya kuhifadhia maiti, hata anakaa siku mbili, baadaye anafufuka mle ndani. Na anapofufuka kwa bahati mzuri atoke nje, atakuja watamuuliza, uliona nini wakati ulikufa? Kwanza kabisa, na ni mlevi, labda alikufa kwa ulevi, labda huyu mwingine aligongwa kwa gari. Atauliza, uliona nini katika safari yako? Anasema jambo la kwanza atasema naliona watu wengi sana wenye mavazi marefu meupe na wanaimba tu.
meupe
Haya, huyu ni mlevi. Haya, Mkristo pia aliyefika kwenye koma, ameenda akafika kwenye koma, ukimuuliza wakati ulikuwa katika safari yako uliona nini? Same same anaona kitu kimoja. Aliona wale watu wamevaa mavazi meupe, alafu wanaimba.
ndio,
Lakini swali linakuja, imekweje huyu mlevi kwenye koma ameona watu wenye mavazi? Imekweje huyu same same ameona watu wenye mavazi? Kwa hiyo unakuta kwamba watu waliokufa huwa hawarudi kusema naliona mtu mwenye kanzu au mtu mwenye kinyasa. Hawarudi. Hawa waliokaribia kufa ndio wanaorudi, lakini kupitia kwa mizimu, roho za mizimu zinaaminisha kwamba ukifa haufi kabisa. Kuna vitu fulani fulani ambavyo unavyoviona. Alivyosema mwalimu kwamba katika shamba la Eden, katika hiyo Mwanzo 3:4, kwanza Mwenyezi Mungu alianza na kauli tangulizi. Akasema hakika ukila tunda hili hakika utafanyaje? Utakufa.
Kufa.
Akaja huyu nyuma sasa akasema hakika, akatumia neno lile lile, hakika hautafanyaje? Hautakufa. Kwa hiyo hiyo ni mbegu ambayo aliipanda kwenye shamba la Eden. Na sasa hivi limeota mpaka tumefikia nyakati hizi za mwisho, na sasa watu wanalivuna kabisa, manake limeota na limetoa matunda yake. Kwa hiyo mtu anapokufa mzimu wake huwa haurudi tena kulingana na maandiko matakatifu.
Sasa mimi nilikuwa nataka kuangalia Kwa hakika mtu hufa, manake ukiangalia Kuna zile wanaziita near death experiences.
Naam. Naam.
Yaani mtu alipata ajali kisha ikatokea kwamba baada ya muda fulani akaamka.
Naam.
Amekaa miezi 6 akaamka.
Naam.
Je, tunaweza tofautishaje tukasema mtu kweli hufa? Na kama kweli mtu hufa, wakati mtu anapokufa ni nini kinachofanyika?
Naam.
Pengine utaje kwa uchache tu, alafu nimpe nafasi Mwalimu Francis ashereheshe hilo jambo.
Labda kwa usahihi, mwalimu wangu, hebu tuangalie Mhubiri 9:5. Hiyo inaweza kutupa picha nzuri kwamba mtu akifa ni nini kinatendeka kwake katika umauti wake.
Ndio.
Katika Mhubiri 9:5.
Inasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote.
Naam. Naam. Naam, lakini wafu, kuna neno lakini. Walio hai wanajua ya kwamba watakufa, awe ni mtu mcha Mungu asiye mcha Mungu, anajua ya kwamba atakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Kwa hiyo watu wa kanzu, kuona watu wa kanzu wamesimama wanaimba, hiyo ni udanganyifu mkuu. Huyo hakuwa kwenye kifo, manake waliokufa hawarudi, lakini waliokaribia kufa ndio wanaorudi na stori kama hizi. Malizia msomi.
Naendelea kusema, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Naam. Ehe. Kitu kizuri ambacho nakipata katika picha hii, anasema kumbukumbu lao limesaulika.
Naam.
Lakini sasa katika zama hizi utakuta kwamba kuna kumbukumbu.
Asante mwalimu.
Asante.
Kwa hivyo kwa uchache, mtu hufa, roho hufa.
Naam.
Lakini nataka tuelewe vizuri ili kwamba mtazamaji anapotuangalia na kutusikiza aweze kuelewa hasa mwanadamu ambaye ndiyo nafsi ambayo inazungumziwa katika maandiko, anapokufa ni nini hasa hufanyika? Ni jambo gani hutukia? Ndio akitoka katika funzo hili aweze kuwa na picha ya kwamba kwa hakika mtu hufanya nini? Mtu hufa, au hakika mtu afanye nini? Hafi. Kutoka kwa maandiko, ukisherehesha maandiko tuweze kuona mtu hufa na ni nini hufanyika.
Asante. Labda nirudi nyuma kidogo, Mwanzo 2 aya ya 7.
Ndiyo.
Huyu anayekufa mtu ni nini? Ndio tujue kwamba kama anakufa anakufaje. Mwanzo 2 aya ya 7, Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai,
Ndiyo.
Naam.
mtu akawa nafsi hai. Kwa haraka sana tunachopata hapa, kuna Bwana Mungu, halafu kuna mavumbi na kuna pumzi ya uhai. Kwa ukiweka vitu hivi mbali mbali, kuna Bwana Mungu ambaye Mwanzo 1:26 alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo Bwana Mungu anafanya mtu kwa mfano wake. Baada ya kumfanya mtu, huyu mtu hajakuwa nafsi hai, akampulizia puani pumzi ya uhai, ndiyo akawa nafsi hai.
Ndiyo.
Kwa hiyo mtu ni vitu viwili muhimu, kwamba kuna pumzi ya uhai inayotoka kwa nani? Kwa Mungu, halafu kuna mavumbi ya ardhi ambao ni mwili wake.
Kwa Mungu mwenyewe ambao ni mwili wake
Katika kitabu cha Mwanzo 3 aya 19, Biblia inasema hivi: kwa jasho la uso wako utakula
Ndiyo.
Naam.
chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Nataka tuweke mtazamo wa haraka. Ukiangalia katika kiti hiki, stuli hii, kuna Biblia. Kwa Mungu amesimama akimwangalia Adamu, anamwambia umavumbi wewe. Anamuota Adamu, hakusema Adamu ni roho, alimuita Adamu mavumbi. Kwa hiyo mtu ni nini? Mavumbi. Na alipomwambia umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Hivi mwanadamu anapokufa ni nini ambacho hufanyika? Ndilo swali lako. Kwa hiyo tumegundua kwamba mwanadamu ni vitu viwili vya msingi, mavumbi ya ardhi na pumzi inayotoka kwa nani? Kwa Mungu. Turudi katika kitabu cha Mhubiri 12, tutasoma aya ya 7. Mhubiri 12 tusome aya ya 7. Sasa ni nini kinachofanyika wakati ambapo mwanadamu anakufa?
Naam.
Mhubiri 12 aya ya 7. Nayo mavumbi kuirudia nchi, nchi hapa ni ardhi,
Ndiyo.
Naam.
kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Kwa hiyo tunafanya ile hesabu ya find x. Tumesoma mwanzoni kwamba mwanadamu ni mavumbi na nini?
Na pumzi. Kwa hiyo tukichukua aya ya Mwanzo 2 aya ya 7 na tuweke na pamoja, tuisome pamoja na Mhubiri 12 aya ya 7, Biblia inasema nayo mavumbi hurudia nini?
Kabisa.
Ardhi.
Ardhi.
Sawa, hurudia nchi ambayo ni ardhi kule. Halafu roho ni nini sasa? Pumzi kule kwa Mwanzo 2 aya ya 7. Kwa mwanadamu anapokufa, pumzi ambayo ako nayo inamtoka na inamrudia Mungu, halafu yeye anarudi katika ardhi. Kwa hiyo mwanadamu ni mavumbi, anarudi katika ardhi aliyotwaliwa. Na tofauti ambayo tunafaa kuigundua, kuna maneno ambayo tunatumia mara nyingi, roho, nafsi na roho na nafsi. Roho ambayo imetajwa katika Mhubiri 12 ni pumzi. Pumzi ni nini? Ni upepo. Neno la Kigiriki lililotumika katika Mhubiri 12 aya ya 7 linamaanisha upepo.
Upepo ya.
Kwa hiyo ni pumzi ama hewa.
Naam.
Inapomtoka mtu basi anakuwa amekufa. Tunaweza soma aya ya mwisho kabisa ambayo ni Mhubiri 3 aya ya, acha nisome aya ya 19. Inasema hivi: kwa maana liwatukialo wanadamu, wacha nisome vizuri. Kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama.
Naam.
Jambo moja la watukia. Anasema jambo moja hufanya nini?
Anavyokufa huyu
Huwatukia wanadamu.
Tukia
Wanavyokufa, anavyokufa huyu ndivyo
huyu.
ndivyo anavyokufa huyu.
anavyokufa huyu.
Naam.
Yaani anavyokufa ng'ombe ndivyo anavyokufa mwanadamu. Pumzi inamtoka puani naye anakufa. Kwa hiyo hakuna kusema kwamba amebaki. Lakini ikiwa kwamba tunaamini kwamba kuna sehemu ya mwanadamu ambayo inaishi milele,
Ndio.
hili wazo limetoka wapi na litakuwaje wazo baya kwa wakati wetu? Kitabu cha Timotheo,
Kwa hivyo mwalimu, unapotafuta hilo fungu, tunapata kuelewa jambo hili, mtazamaji apate kuelewa vizuri kwamba kulingana na jinsi ulivyoelezea Mwanzo 2:7 ni kwamba mwanadamu ana sehemu mbili.
acha nifike kwa haraka. Ndio. Ana sehemu mbili muhimu.
Kuna pumzi ambayo ni kutoka kwa Mungu na kisha kuna mwili.
Ndio. Ndio.
Vitu viwili, 1 + 1 1, na kuwa nafsi iliyo hai.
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 Lakini ukienda kwa Mhubiri 12 inasema kabisa wakati wa kufa huyu mwanadamu pumzi humtoka, mwili ukabaki peke yake.
Ndio.
Sasa huu mwili kwa mfano ni masumbuo, mimi nimekufa, huu mwili unaobaki ndio masumbuo ama ni ile pumzi iliyoenda ndio masumbuo? Ama lazima hii pumzi na mwili vishikane ndio niwe na masumbuo? Masumbuo hasa ni upi?
Masumbuo ni vitu viwili, mavumbi na pumzi. Kukikosekana kimoja tunabaki na chengine. Yaani pumzi ikitoka tunaita pumzi ile imetoka, na kiwiliwili kikibaki ni mavumbi. Kiwiliwili ni kile ambacho kinabaki baada ya kuwa tumetoa pumzi. Kwa hiyo nabaki mwanadamu mfu. Ndio maana anaitwa marehemu, anaitwa maiti na maneno yanayofanana na hayo.
Asante. Kwa hivyo huyo ni mfu.
Mfu.
Kwa hivyo ile lugha ya mtu kama amekufa, Masumbuo amekufa, hatuwezi sema ameenda huyo, ametuacha. Nani amekuacha? Na Masumbuo hayupo Mwalimu, sasa ngoja kidogo, nitakupa nafasi, lakini nataka kumpa nafasi Wafula kidogo
Mwalimu, kuna fundisho. Asante.
Naam.
aweze kuleta taswira hii katika picha hiyo ya kwamba hivi ni sehemu mbili ndio niitwe mimi nilivyo. Ni mafundisho gani hasa ambayo yanaweza kuibuka wakati tunapoamini ya kwamba mimi ni roho na mimi si nafsi hai?
Asante. Mwalimu amejaribu kupita pale, lakini kwa mfano mwalimu, hebu fungua Ayubu 27 aya ya 3.
Ndio.
Kuna kitu ambacho Ayubu anazungumzia kuhusu pumzi na roho. Kwa mfano, mimi nikifa, nikiwekwa mochari, utasikia kesho tunakwenda kuchukua mwili wa Andrew. Kwa hiyo mtu anaweza uliza, kwa hiyo Andrew mwenyewe mmemweleza kwamba mnaenda kuchukua mwili wake? Kwa hiyo nakuza kuna vitu hapo viwili hapa.
Kuna Andrew na mwili wake. Kwa hiyo Andrew mwenyewe ambaye anazungumziwa hapa ni huyu ambayo Ayubu anazungumza katika 27 aya 3. Inasemaje mwalimu?
Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu ikatika pua yangu.
Naam. Unaona maneno sasa. Roho ya Mungu ikatika pua yangu.
Ndio.
Ndio maana mtu akifa, kama mwalimu, sijui kama mtu amewahi kufia mikononi mwako. Kuna wengine akitaka kufa huwa anakwambia nenda kaniletee kitu fulani fulani, ukija ashaukata. Na mwingine ataukata ukiwa naye. Kitu kinachofanyika pale anapotoa uhai wake, huwa anaitoa kwenda nje. Anapoitoa kwenda nje, huyo mtu amekwisha. Pumzi imemtoka. Ndio maana unasema pumzi imemtoka, huwa anaitoa. Lakini akipumua kwenda ndani, huyo mtu bado yuko hai. Kwa hiyo katika nafsi hii ambayo inazungumziwa, inapoondoka na kumrejelea yule aliyeitoa, haina ruhusa tena kuja duniani na kuanza kusumbua binadamu ambao wako tena duniani wakiwa hai. Haina ruhusa. Kwa mfano tu, unajua hata Yesu katika mifano alikuwa anafundisha akitumia mfano.
Naam.
Chukua baiskeli. Baiskeli, mwalimu wangu, ina vitu vingapi kwenye mguu wake? Ina vitu viwili.
Na ile raba.
Ina ile ya juu na ile ya ndani. Kwa hiyo ile ya ndani inahifadhi nini? Pumzi. Sasa ikipata pancha ama ikitobolewa, hiyo pumzi huwa inaenda wapi? Inarudi mahali ambapo imetoka. Manake pumzi ni hewa.
Ndio.
Inarudi. Kwa hiyo huwezi sema pumzi ya baiskeli yangu hiyo yaondoka ile ya, hapana. Kwa hiyo ni same same na binadamu. Uhai wetu unapotutoka unamrejelea yule aliyeutoa. Maana Biblia inasema akampulizia pumzi. Alipompulizia ikamwingia. Wakati anapofariki basi hiyo pumzi inatoka. Na inapotoka anaitwa hayati, anaitwa maiti, anaitwa marehemu.
Asante mwalimu.
Asante.
Kwa hivyo haya ni mawazo ambayo tunayapata kutoka katika Agano la Kale.
Naam.
Sijui Mwalimu Francis, kwa ufupi tu dakika moja utuelezee mawazo hayo hayo yanaoana na Agano Jipya, kwamba mtu anapokufa ni kulala tu, ni pumzi imemtoka tu, ama yanakuwa mawazo tofauti?
Siku moja Yesu akawa anahubiri na rafiki yake akaletewa habari kwamba ule umpendaye basi ni mgonjwa hali ya mauti.
Ndio.
Alipokuwa akizungumza na wanafunzi wake akawaambia Lazaro ni mgonjwa.
Naam.
Baadaye akaja akaletewa habari kwamba Lazaro amefariki.
Aha.
Yesu alipokuwa akizungumza nao kuhusu habari za kufariki kwa Lazaro, akawa anang'ang'ana na kuwaambia kwamba Lazaro amelala, Lazaro amelala, Lazaro amelala. Lakini wakawa Yohana 11.
Hiyo ni Yohana 11.
Lakini wakawa wanataka aseme amekufa. Akasema, mwanafunzi wake akamwambia basi kama amelala ataamka tu. Yesu akagundua hawaelewi, akawaambia basi amekufa. Nataka kusoma aya ya 15. Aya ya 14, basi lakini Yesu aya ya 11, aliyesema hayo, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Wakawa na wasiwasi kwamba ataamka tu, usijali, si lazima uende. Aya ya 14, basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Kinachonifurahisha ni aya ya 15, anasema nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini nakwenda kwake. Yesu alipo, kama Yesu angekuwa kwa mujibu wa Mathayo, Yohana 11, Yesu ni ufufuo na uzima. Alipo Yesu hapafi mtu. Kwa kama angekuwa Yesu, Lazaro hangekufa, kwa sababu mauti haina nguvu mahali ambapo Yesu yuko, ambaye yeye ni ufufuo na nini?
Na uzima
Na uzima.
Naam.
Lakini ilimbidi Lazaro afe. Kwa hiyo kufa kwa mujibu wa tamaduni, kulikuwa na tamaduni za zamani zile za watu wa Wayahudi kipindi kile, kwamba Yesu angemfufua siku ile ile alipokufa, wale Wayahudi wangesema hata roho yake ilikuwa hapa karibu karibu.
kabisa.
Lakini walikuwa wanaamini baada ya angalau masaa 72 Basi haiwezekani kabisa roho ya mtu kumrudia.
Kurudi.
Naam.
Kwa Biblia inanakili kwamba Yesu hakwenda mahali alipokuwa amekufa Lazaro kwa siku ngapi? 4. Hivi kuonyesha kwamba ni kweli Lazaro alikuwa amekufa, na hata imani ya wale watu wa sehemu ile wajue kwamba huyu alikuwa amekufa kweli, alikuwa ameanza kuoza, ndio akifufuliwa waamini. Kwa hiyo kufa katika Agano Jipya ni kulala, kulala kwa kawaida. Asante.
Asante mwalimu. Kwa hivyo mtu hufa, na akifa ni kwa sababu ile pumzi imemtoka, mwili umebaki.
Mtu hufa ndiyo, Ndiyo.
Kando na hivyo, Agano la Kale na Agano Jipya linasisitiza ni kulala kwa mauti, sio kwamba huyo mtu ameenda mbinguni ama ameenda kucheza na malaika ama yuko mahali pema peponi. La, Biblia inasisitiza kwamba ni kulala, amelala. Tutakaporudi tena, maana sasa hivi tunataka kwenda katika mapumziko kama mwelekezi wangu anavyo niashiria, ni kwamba tukirudi, mtazamaji, tutazungumzia zaidi katika hiyo hiyo Agano Jipya kwamba mtu kama hufa, kuna umuhimu gani kuhakikisha kwamba mtu hufa na baadaye hufufuka. Ufufuo una umuhimu gani kwa mwanadamu? Unapoondolewa na wazo la umizimu, ufufuo, kuna athari gani zinazoingia? Na katika hayo pia tutaweza kujua kwamba athari zile katika siku za mwisho zitaleta shida gani katika maisha yako ya imani na katika maisha yangu ya imani. Asante sana kwa kuwa nasi. Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Mtazamaji, tunashukuru kwamba uko pamoja nasi na bado tunapambana na wewe tukisonga na wewe katika kipindi hiki cha uchambuzi wa Biblia katika Hope Channel Kenya, runinga unayoipenda. Katika majuma haya mawili tuko pamoja na wewe katika mji wa Mombasa, ndani katika kitongoji cha Kizingo, na tuko hapa mtazamaji kwa ajili ya Operation Rudi Nyumbani. Tunakualika na tukualiki wewe peke yako, tunaalika na marafiki zako. Kwa hivyo, kwa sababu hatuwezi wafikia, tunaomba wewe uwafikie, na utaweza kutuona katika mitandao ya YouTube, na zaidi sana kuna link itaweza kupatikana uweze kushare na wengine, uwapatie tuweze kushiriki pamoja. Kesho, ambapo kesho ni Jumamosi, kuanzia saa 4:30 mpaka saa 6:30 tutakuwa na ibada katika hapa Kizingo. Kipindi cha ibada tunakuomba uje uabudu pamoja nasi. Itakapofika saa 9 jioni hivi, tunakualika rasmi, tutakuwa tunazindua Operation Rudi Nyumbani. Na kila mmoja wetu tunafurahi kwamba tunaalikwa kurudi nyumbani. Tunarudi nyumbani kufanya nini? Kwa nini turudi nyumbani? Kwa nini kila mtu apaswe kurudi nyumbani? Tunazindua rasmi, tunaomba kama utakosa jambo jingine lolote, kesho usikose, husika pamoja nasi. Kisha baada ya hapo, kuanzia Jumapili tarehe 9, tutasonga kila jioni saa 10:30 hadi saa 1:30. Tutakuwa tuna vipindi, kipindi cha jamii na kisha kipindi cha neno, katika siku ndani ya majuma mawili mpaka tarehe 22 ambapo tutamaliza event hii ya Operation Rudi Nyumbani. Tunakuomba kwa Roho wa Mungu uwe pamoja nasi, ujijenge katika neno pamoja nasi. Licha ya hayo, leo hii tuko katika kipindi cha uchambuzi wa Biblia, na tulipoachana tukienda katika pumziko, mtazamaji, tulikuwa tunaangalia kuhusu huu mizimu, na tukaangalia katika umizimu wakati wa Agano la Kale watu waliweza kuelewa ya kwamba mtu anapokufa amekufa, si kwamba anaendelea kuishi baadaye. Amekufa. Na kiashirio kikubwa ni kwamba amekufa, na katika kufa kule tunasema amelala ama yuko katika usingizi. Naweza kwenda kusoma katika Zaburi 76:6. Na zaidi sana ukiangalia katika kitabu cha Agano la Kale, katika Biblia hiyo hiyo, tunaona kwamba pia inazungumzia jambo hili hili. Na mwenzetu alipokuwa tunamaliza, tulikuwa tunaangalia katika kitabu cha Yohana kuhusu Agano Jipya kwamba je, lina wazo hilo hilo kama Agano la Kale? Na nataka kumkaribisha ndugu yangu Francis anapoendelea. Je, mtu anapokufa inazungumziaje Agano la Kale? Na kuna umuhimu gani mtu kwamba tuweze kujua kwamba mtu hufa na kisha hufufuka? Kuna umuhimu gani katika hilo, ili kwamba tuweze kujua kwamba tunapodanganywa kwamba mtu hafi kuna hatari gani? Ndugu Francis.
Asante sana. Tatizo ambalo liko ni kwamba tajiuliza swali. Yesu alipoenda alisema atarudi. Na ikiwa kwamba tunaamini kwamba kila anayekufa ambaye anakufa katika Kristo ama anakufa akiwa mtu mzuri basi huenda mbinguni. Huyu Yesu anayekuja kufanya ufufuo anakuja ili kufufua nani? Manake katika kitabu cha Danieli 12 aya ya 2 inasema kutakuwako na ufufuo. Hivi Yesu anapokuja atakuwa anafufua kina nani, wakati ambapo tayari wote wameenda mbinguni? Lakini pia katika kitabu cha Yohana 11 mahali tulipokuwa, Yesu alipowaona wakilia, Mariamu alipokuwa akilalamika akimwambia kama ungekuwa ndugu yetu hangekufa, akaambia mimi ndimi huo ufufuo. Akaambia tunajua kwamba ndugu yetu atakapokuja Masihi basi ndugu yetu atafufuka, lakini Yesu anawaambia mimi ndimi huo ufufuo. Mwalimu, dhana hii ya kwamba watu wakifa wanaenda mbinguni inakinzana na Biblia kihivi kwamba kama mwanadamu wa kawaida hafi kuisha kabisa, anaishi milele. Hivi inawezekana kwamba mwanadamu yeye naye ni kama Mungu? Kitabu cha Timotheo wa kwanza 6 aya 16, Biblia inasema hivi.
Ndio.
Timotheo wa kwanza 6 aya ya 16, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, Ukisoma aya 14, aya 13 inasema, na kuagiza mbele za Mungu anayevihifadhi hai vitu vyote. Kwa katika kila kilicho hai kiko mikononi mwa Mungu.
Naam, naam.
Kila chenye uhai kiko mikononi mwa Mungu.
Mwa Mungu. Naam.
Zaburi ya 104 aya 29 inasema, waiondoa pumzi yao nao wanakufa.
Anakufa.
Yaani pumzi inapoondolewa kwa mwanadamu, mwanadamu anakufa. Kwa hiyo kuamini kwamba mwanadamu wa kawaida anaweza ishi milele ni kuamini kwamba mwanadamu wa kawaida naye ni Mungu. Kwa Ibilisi anapotuletea fundisho hili, anataka kutudanganya kwamba agizo la Mungu la kuwa hakika mtakufa si la kweli. Kwa hivyo Mungu hawezi aminika, na pia haiwezekani kwamba mwanadamu awe anaishi milele kisha Mungu awe atamwangamiza.
Naam. Naam.
Haiwezekani. Kwa hiyo Mungu anakuwa nani?
Ndio.
Mwongo. Lakini ina umuhimu gani kwa mwanadamu kujua kwamba kuna kufa na kufufuka? Na kuna wengi ambao fundisho la kwamba mwanadamu anaishi, wanadamu wanaokufa huenda wakawa wako mbinguni wanafurahia, likawa linawapa matumaini. Lakini tumaini linalofaa kupatikana kwa mwanadamu ni tumaini lipi hasa? Ndilo swali ulilouliza. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 tutaanza na
Naomba ushikilie hapo. Kwanza tutaje Mathayo 27 kwa sababu umetaja kuhusu watu kwenda mbinguni wanapokufa, alafu utakuja hapo.
27.
Tusome Mathayo 27 fungu lake la 51, 52 na 53, alafu mwalimu uendelee.
Haya, 51.
Inasemaje?
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
Naam.
Tulia hapo. Hiyo miili haikuinuka kutoka mbinguni, iliinuka kutoka makaburini.
Miili iliinuka kutoka makaburini.
Hiyo ni ushahidi kwamba watu hawaendi mbinguni.
Ndiyo, ni ushahidi kwamba watu hawaendi mbinguni, nao huwa wanalala.
Endelea sasa mwalimu. Kabisa.
Tuko katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15.
Ndio.
Taanza aya ya 26. Biblia inasema adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti.
Ndio.
Kubatilisha ni kumaliza, kumaliza kabisa. Adui wa mwisho atakayepambanwa kabisa na kumalizwa. Kama kuna maadui ambao wanatishia wanadamu, mmoja wao ni adui anaitwa mauti. Siku moja adui huyu naye anayeitwa mauti atamalizwa. Kwa hiyo atakuwa amekwisha kabisa. Lakini anaendelea kusema katika aya 50, ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kuurithi kutokuharibika.
Naam.
Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. Hatutakufa sote. Wakati Yesu atakaporudi, kuna watu ambao watapatikana bado wako hai. Kwa Paulo anasema hatutakufa sote.
Ndio. Sote.
Naendelea kusema kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutoharibika, na huu wakufa uvae kutokufa.
Naam. Naam.
Kuna kipindi ambacho kifo kitakwisha, lakini kifo kitakapokuwa kimeharibiwa kabisa na kubatilishwa ni wakati Yesu atakapokuja, parapanda itakapolia. Na parapanda hii itakapolia, anaposhuka Yesu, hatashuka na wanadamu kutoka mbinguni walioenda huko, hasha. Atashuka kufufua wafu walioko makaburini. Aya ya mwisho ambayo inathibitisha hilo, Wathesalonike wa kitabu cha Wathesalonike, kwa sababu acha nitafute hapa haraka, Wathesalonike wa kwanza
4:16.
4 aya 16, nimefika.
Anapotafuta hilo fungu mwalimu Francis, nasoma katika mtandao, watu wetu kule katika mtandao, kuna ndugu Charles Odemba anasema nawapata vyema
Naam.
Amen.
kutoka hapa ofisini, bado yuko ofisini.
Amen.
Asante kwa kutusikiza. Na pia kuna ndugu Gabriel John kutoka kule milima ya Upareni anasema Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tunapoendelea kufundisha, wengi wanasikiza na kututazama katika runinga zao.
Amen.
Kwa hivyo tunaendelea kufundisha, endelea kuwa pamoja nasi.
Amen.
Asante.
Amen.
Mwalimu, endelea.
Biblia inasema Wathesalonike wa kwanza 4 aya ya 13, lakini ndugu, Hatutaki msijue habari zao waliolala mauti,
Naam.
msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye.
Ndio.
Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Paulo anapoandika haandiki kwa nguvu zake, anasema twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwa nguvu za Mungu mwenyewe.
La Bwana mwenyewe.
Si kwamba ni maneno ya Paulo, hapana, ni ushahidi unaotolewa na Mungu mwenyewe, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja naye Bwana milele.
Amen.
Hili ni andiko linalosema siku ya kuja kwa Yesu atashuka huyo Yesu na mwaliko wa malaika kutoka juu.
Amen.
Anayetoka juu ni nani? Ni Yesu Bwana mwenyewe na malaika.
Yesu.
Anaposhuka, parapanda inapolia, walio chini makaburini wanafufuka, halafu na walio hai wote wanakutana naye hewani. Hivyo inamaanisha kwamba tumaini tulilo nalo ni kwamba Yesu alikufa akafufuka, ili sisi tulio wanadamu tuliozaliwa na tunakufa tupate tumaini kwamba hata tujapolala tutafufuliwa tena.
Yeah.
Lakini hata tunapolala hatuendi mbinguni, tunamsubiri Yesu katika makaburi.
Na watakaofufuliwa ni watakatifu wake, watu walio na uhusiano wake, ambalo ni muhimu hilo kulishika mwalimu, maana wengi wanafarijiwa na lile neno ya kwamba tulikupenda lakini Mungu alikupenda zaidi, ili akwepe hili jambo la kwamba anapoishi leo hapa hafati maadili yoyote, ana maadili yake anavyoishi, anasema my life my choice.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Zaidi.
Lakini siku ya kufa alipendwa akafanya nini? Akafa, maana Mungu alimpenda zaidi. Lakini hiyo inatuambia kwamba wote wanaokufa wako wapi? Wako hapa, wanangoja nini?
Makaburini.
Wote waliopendwa wanangoja hapa kaburini mpaka siku ile Yesu atakaporudi kuweza kufanya nini?
Ehe. Nangoja makaburini.
Kuwafufua.
Ndiyo.
Hivi mwalimu Wafula, naja kwako sasa ni tuweze kuangalia unajua shetani amefanya kazi kubwa sana katika misemo, katika filamu, katika hadithi, matukio, akileta madanganyo haya kwa wengi, na wengi wameamini, wengi wameshikilia. Sasa katika huu wakati wa mwisho, hii umizimu unajitokeza namna gani? Na unavyojitokeza, nawezaje mimi kama Mkristo kuangalia na kusema huu ni umizimu huu, hili si neno la Mungu, ili kwamba niweze kuthibitika neno la Mungu, na ninapoangalia niweze kurudi katika neno la Mungu na kusema hivi sivyo Mungu alivyofanya nini, anavyofundisha.
Naam.
Inajidhihirishaje kwamba tabia fulani ama mambo fulani watu wanaofuatilia ama utamaduni fulani tunaweza kuhesabu kama huo ni umizimu na tukauacha tukafata maadili ambayo ni ya Mungu?
Naam. Asante mwalimu kwa swali hilo. Utakuta ya kwamba zamani katika swala hili la kufa hakukuwa na tumaini. Maana mtu alipokufa walisema hivi, tumempoteza ndugu yetu. Unaposikia neno tumempoteza ndugu yetu, ina maana hakuna tumaini tena. Kwa hiyo kabla ya ukombozi huu wa Yesu Kristo kuja, ndio maana katika Yohana hiyo 11 anazungumza na Martha na wengine pale, anasema mimi ndimi ufufuo.
Ndio,
Kwa nini? Analeta tumaini kwamba ijapo tutakufa kuna tumaini la kuwa na uzima.
kuna uzima. Ndio.
Hii number one, yafaa tujifariji kwa hili. Mtumishi wa Mungu anasema, kuna mahali alizungumzia akasema hatutalala zote. Ni kweli, ni hivi. Hata jioni kama leo sasa, ambao wewe msikilizaji na mtazamaji unanitazama, ni kwamba jioni hii mtakapokuwa kwenye meza, mmekula, mmemaliza, mtaanza story, kila mtu anapiga story ya hapa na pale, alafu utasikia mmoja anaanza namna hii, Mmoja mmoja, kila huyu anaondoka anaenda analala, huyu bado yuko sawa, huyu bado. Kwa hiyo ni sehemu wakati ambapo watu tunapatikana na mauti, utakuta huyu amekufa lakini huyu yu hai. Lakini sasa kando ya kuleta utumaini huo ni kwamba ni lazima tuonyeshe watu ukweli kwamba kuna tumaini la kuishi kesho.
Pengine nikukate kidogo mwalimu.
Naam.
Nilikuwa nataka kulenga, unajua Ibilisi anatumia ishara nyingi za miujiza.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa nataka ushereheshe uweze kueleza mtazamaji katika siku hizi za mwisho ni vipi huu umizimu utajitokeza katika siku hizi za mwisho.
Naam. Naam. Asante. Katika zama hizi za mwisho, kwanza kuna mafundisho mengi ambayo yameibuka, na tungetarajia kwamba katika nyakati hizi za mwisho, kwa sababu imani nyingi zimeibuka.
Ndio.
Kwa mfano, hebu nisomee waraka wa kwanza wa Yohana 4:1. Kuna jambo muhimu ambalo linazungumzwa hapo. Tungelitarajia kwamba katika sehemu hiyo watu wangelipata ufunuo zaidi na tumaini zaidi kwa ajili ya wafu. Lakini unakuta kwamba watu wanazidi kudidimia katika swala hili. Kwa mfano katika hiyo aya inasemaje? Waraka wa kwanza wa Yohana 4:1, kuna kitu kinazungumzwa.
Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Naam. Ehe. Ndio. Asante. Kwa hiyo Biblia inatupa uamsho kwamba manabii wengi wametokea duniani, na katika swala hili la mizimu halifundishwi vile inavyohitajika au kama vile Biblia inavyozungumza, na limejitokeza na watu wamelishika. Kwa mfano, mwalimu wangu, mtu akijinyonga katika familia, utakuta kwamba watu wanasema ni mkozi mbaya sana. Kwa hiyo huyu mtu, cha kwanza, wasioamini neno la Mwenyezi Mungu watachukua kiboko wamchape akiwa kwenye kamba amening'inia, na baada ya kumchapa atazikwa usiku. Kwa nini hazikwe usiku? Kwamba mzimu wake usitokee. Lakini swali la kujiuliza, mizimu hujitokeza wakati gani? Wakati wa usiku. Na ndio huyu mmemzika ili mizimu isionekane. Kwa hiyo swala hili limeibuka katika nyakati hizi za mwisho na limekuwa jambo la kawaida. Ndio maana katika hiyo mhubiri alizungumzia kwamba hakuna kumbukumbu. Lakini katika hao manabii ambao wametokea na kufundisha mafundisho potofu wanasema kuna kumbukumbu. Ukiuliza kumbukumbu gani, watakwambia hata kuna kumbukumbu pia la Torati. Hilo ni la Torati, lakini la wafu liko wapi? Hamna katika maandiko. Kwa hiyo katika zama hizi za mwisho mizimu imeanza kujitokeza na inaonekana uwazi. Utajuaje? Yesu anasema mtawafahamu kwa matunda yao. Kwa hiyo
Hebu pengine mwalimu usome katika Mathayo 24 fungu la 4 na la 5, alafu pia na fungu la 24.
naam.
Alafu kwa mawazo yako utupatie picha kwa uchache, ni nyakati hizi za mwisho hii hali ya umizimu itajitokezaje?
24
Naam.
24 nianzie ngapi?
24 anza fungu la 4 na la 5, kisha fungu la 24.
Haya. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi.
24.
24 inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Naam.
Asante sana.
Katika zama za sasa, Yesu alipoulizwa,
Kabla hujasherehesha, pengine nisome hii. Ndugu Daniel Simiyu kutoka New Life Likoni anasema anaangalia kipindi na anafurahishwa na picha za kipindi. Kuna ndugu kutoka Dubai, Lame Kouma, anatusalimia. Hatujambo sana Lame Kouma, popote ulipo.
Amen, amen.
Tunaomba kwamba muendelee kuleta maswali ili kwamba tuweze kuyajibu moja kwa moja. Asante mwalimu, endelea.
Yesu alifika Yerusalemu na wanafunzi wake wakaja faragani. Baada ya kumuonyesha majengo ya hekalu, akawaambia, angalieni nawaambia, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Wakafadhaika sana.
Wakamfuata faragani wakamuuliza, tuambie, je, mambo haya yatakuwa lini na ni nini ishara ya kuja kwako? Anachowajibu Yesu moja kwa moja si kitu alichomuuliza. Wanamwambia mtu asiwadanganye. Kwa kuna mtu ambaye atakuja kudanganya. Kuna mtu ambaye angekuja kudanganya wanadamu kwamba mimi ndiye Kristo, Kristo ameonekana hapa. Na Yesu anasema kwamba watakuja kufanya ishara nyingi, hata kutoa moto kushuka kutoka mbinguni. Ibilisi kipindi hiki cha mwisho ametumia mbinu nyingi sana kuudanganya ulimwengu, ikiwemo kuanzisha ibada katika madhehebu mengi, ibada za wafu, na kuaminisha watu kwamba mwanadamu hafi, na pia kuonyesha kwamba Mungu ni mtu mwenye kisasi kikali mno, ni mtu ambaye hana upendo. Yohana wa kwanza 4 aya 8 inasema Mungu ni upendo.
Naam.
Lakini Ibilisi amefundisha watu kwamba Mungu ana kisasi kikubwa mno kiasi kwamba watu anawachoma milele. Hivyo mtu anakuuliza, kama Mungu ni upendo, mbona huyu Mungu huyu achome watu milele na achague wengine waende kuishi milele? Kwa ni Mungu wa ubaguzi, anaonekana ni Mungu asiye upendo. Pia ametumia social media, mitandao ya kijamii sana. Wakati ambapo mambo haya yanapotukia, udanganyifu umekuwako katika maredio, katika maruninga na hasa katika vyombo vya habari vingi, haswa katika YouTube, katika TikTok, Twitter na sehemu nyingi sana Ibilisi anatumia kuweza kufundisha mafundisho haya. Na hata kwa sasa utakuta kwamba kuna heshima nyingi sana tunaiweka kwa mtu aliyekufa kuliko hata kwa mtu aliye hai. Kwa mfano sasa ukienda kwa sherehe nyingi za mazishi unaambiwa si vizuri kusema maneno ambayo marehemu alifanya akiwa mabaya. Huwezi msifia marehemu mabaya. Kuna ibada za wafu zinafanywa. Lakini kwa nini zinatokea hizi? Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili 2 aya 3, Biblia inasema hivi: mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji ule mwisho, hautakuja usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu.
Naam.
Injili ya milele sharti ihubiriwe, ili kwamba litimie andiko, nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Mungu huyu wa upendo ni Mungu ambaye anataka kumchukulia kila mmoja sawa. Hivyo ndio maana akatuletea kweli, ili kweli hii tuweke huru, ujue kwamba Mungu ni upendo, Mungu anatupenda, na hata japo tulimuasi alitutolea njia kupitia kwa Kristo, hata tujapo kufa tuweze kupata kufufuka tena hata baadaye. Kwa hiyo leo hata social media zinapotangaza kuhusu kutokufa milele, bado tuna nafasi kama kipindi cha sasa kuweza kufundishana Biblia kwamba tujapokufa, tutakapokufa tunalala na Yesu Kristo atakuja kutufufua tena.
Asante. Ndio. Asante mwalimu kwa hizo changamoto. Namuona Wafula kuna jambo linamwasha, nitampa nafasi dakika moja, lakini nataka kusoma hili swali limeandikwa na ndugu Rono, anasema hamjambo.
Naam. Hatujambo.
Je, kuamini kwamba Roho wa Mungu ni mtu mwingine ni sawa na umizimu?
Hatujambo.
Maana kitabu cha Mwanzo 1:2 Biblia ya Kiebrania inasema Roho wa Mungu alikuwa upepo mkubwa baharini. Asante kwa swali lako ndugu Rono, ni swali zuri. Lakini kwanza nitakujibu kwa ufupi tu kwa kukwambia kwamba ndio, Roho wa Mungu si mtu. Roho wa Mungu ni nafsi. Na kuna mafungu mengi ya Biblia ambayo yanatuonyesha kwamba roho ni nafsi. Nafsi huzungumza, nafsi inahisia, nafsi inasema na watu. Na kuna mafungu mengi ambayo unaweza kusoma katika maandiko ambapo Roho amezungumza, Roho amesema, Roho ameelekeza, ama Roho ameudhika, kumaanisha ana nini? Ana hisia. Kwa hivyo ni nafsi kama vile nafsi nyingine yoyote ile. Tungependa zaidi kuzungumza kuhusu mambo ya Roho wa Mungu na kama ni nafsi, lakini sio mada leo.
Naam, naam.
Mada ambayo tunaozungumzia ni kuhusu pumzi ya uhai inapotoka kutoka kwa mwanadamu, inapoenda inahusiana na mizimu, inahusiana na uchawi. Na tumeona katika maandiko ya kwamba kuna kuna dhana ya umizimu ambayo inaleta mafundisho ambayo ni ya hali ambayo ni ya kupotosha.
Kwanza tukaona kwamba hayo yataondoa hali ya kuamini kwamba Mungu ni Mungu peke yake.
Naam.
Unapodhania kwamba hii pumzi inaenda mahali fulani, utajua kwamba unaweza ishi milele na wewe una uwezo kuwa na kama Mungu, ambavyo sivyo, maandiko yamekataa. Pili, tumeona kwamba katika hili kuna ukengeufu unaokuja ya kwamba unaweza zungumza na mababu wako waliolala, ambapo pia ni kosa hiyo, ni hatari kubwa sana ambayo tukifuatilia umizimu katika mambo hayo. Kwa hivyo tunajifundisha ya kwamba si fundisho lililo sawa kusema mtu hafi. Tunapaswa kuamini kulingana na maandiko, mtu hufa. Hakuna uendelevu wa maisha baada ya kufa, la sivyo huwa maisha yamekoma. Tunamngoja Kristo atakaporudi mara pili aweze kutufufua. Kwa hilo basi tunapata tumaini ya kwamba ufufuo wa Kristo unatumaini wa mimi ambaye nimemwamini, nina mahusiano mazuri, anifufue nipate kurithi naye katika ufalme wa Baba atakaporudi. Ndugu Wafula, tukifunga, nakupa sekunde moja tu uweze kuzungumza mawazo yako katika mjadala huu.
Naam. Asante.
Tafadhali.
Alivyozungumza mwalimu ni kwamba kuna heshima ya wafu na kuna ibada pia ya wafu, na watu wamekita sana. Wakati ninazungumza hivyo, msomaji niangalia Wakorintho, Marko 12 aya 27. Kuna heshima fulani, mtu anapofariki kwanza mnanyolewa vichwa. Tatu ni kwamba kuna ukumbusho wake, na pili, tuna hata makanisani tunafanya ibada ya wafu. Kwa mfano Yesu anazungumzaje kuhusu swala hili la wafu katika Marko hiyo 12 aya 27, anasema namna gani?
Anasema hivi, yeye si Mungu wa wafu bali wa walio hai.
Naam. Ehe. Naam.
Asante.
Kwa hiyo hiyo shughuli ya kusema kwamba eti ameenda mbinguni, eti Mungu amempenda sana, hiyo ni lugha ya kupotosha. Maana Mungu tayari alitupenda, ndio maana akasema katika 3:16, kwa maana jinsi Mungu alifanyaje?
Asante mwalimu.
Aliupenda ulimwengu.
Asante mwalimu.
Asante.
Nataka kumpatia Francis ili pia naye atoe wazo lake la mwisho kwa sekunde moja.
Naam.
Fundisho kwamba mwanadamu hafi na huishi ni fundisho lililoanzishwa na Shetani. Na Shetani ana uwezo hata kutembelea na kuzungumza na watu ambao wamepoteza wapendwa wao.
Naam.
Wakorintho wa pili 11 ya 14, wala si ajabu, maana Shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao.
Ndio.
Mpendwa, kuamini kwamba mwanadamu unaweza ukaishi milele ni kuamini neno potofu. Lakini kuna neno la tumaini kwamba ndiyo mwanadamu alipoasi ilikuwa afe, japo utakufa mwanadamu, utakapokufa ukimwamini Kristo. Biblia inasema heri wafao katika Kristo tangu sasa.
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 Maana sisi tufao katika Kristo tangu sasa tuna tumaini la uzima wa milele.
Amen.
Karibia ili uweze kujifunza zaidi somo hili linapoendelea, uweze kujiunga ili uweze kujua kwamba Mungu anakupenda mno, ndio maana akamtoa Kristo afe kwa ajili yako. Ukimwamini hata ujapokufa mauti, atakufufua siku ya mwisho.
Asante mwalimu Francis. Kuna wengi wanashukuru kipindi hiki jinsi kinavyoendelea na jinsi ambavyo masomo yanavyofundishwa. Wanashukuru sana wengi. Sitaweza kuwataja majina wote, lakini nashukuru Wilfred kwa swali lako, tutalishughulikia hapo hapo mtandaoni. Nashukuru kuhusu Elfas kwa wazo lako, pia tutalishughulikia hapo mtandaoni. Lakini nataka kusema hivi watazamaji, kwa sababu ya muda, karibuni kabisa hapa mbele, saa ya kuharibikiwa inakaribia sana na dunia inafunga ukurasa. Yule ibilisi anajua muda umeisha na ukengeufu unakuja mwingi. Ukisoma Efeso 4 fungu lake la 14 anasema anadanganya, anakenga na anazidi anahadaa kwa njia tofauti. Ni tujikite katika maandiko, ndipo hatutarushwa huku na huku kama dau ambalo halina msimamo wala halijajikita na nanga. Zaidi sana tuwe na uhusiano mwema na Yesu Kristo, ambapo kukija makristo wa uongo tunawajua kwa sababu tumemjua Kristo kwa undani na ni rafiki yetu na ni ndugu yetu. Kwa hivyo tunakualika uweze kuendelea kusoma Biblia.
Nashukuru kwamba umekuwa pamoja nasi katika juma hili. Hatutasahau kukukumbusha tunapofunga ya kwamba tuko Mombasa, Hope Channel Kenya, tuko Mombasa katika kitongoji cha Kizingo, katika Kizingo SDA Church. Na hapa tunaendelea na event ambayo tunaita Operation Rudi Nyumbani. Operation Rudi Nyumbani ambayo kesho kuanzia saa 9 tunakualika, manake tuko na special launch rasmi, tunazindua Operation Rudi Nyumbani. Na kila saa 10:30 kuanzia Jumapili mpaka saa 1 tutakuwa nawe katika mafundisho ya Biblia, mafundisho ya kaya kuhusu jamii, na maswali utakayouliza yatajibiwa. Tutajifundisha mpaka tarehe 22. Mwalike rafiki, ingia kwa YouTube, linki itakuwa shared pale uweze kuhusika. Na wengi marafiki wa jamii ya Kizingo wataweza kushare link hii uweze kuhusika. Usikose. Ukikoswa na hili usichekwe, maana si vizuri kuchekwa. Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Mtazamaji, tutachukua nafasi tuweze kuomba ili kwamba tuweze kumaliza. Ndugu Wafula, funga na maombi.
Asante mtazamaji, tuamini na tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu umetupa muda huu wa kulijadili neno lako katika hali hii ya wafu ambayo imeleta sintofahamu katika mioyo ya watu wengi. Kwa hiyo tunaomba kwamba neno hili ambalo tumelipata, kwamba tumaini tunalipata kwako tu, wala hatupati tumaini kwa mtu mwingine. Tunaomba Baba utupe nguvu hiyo na neno lako lizidi kukaa ndani yetu wakati huu tunaposikiza neno lako, kauli mbiu kwamba turudi nyumbani, ili maana Baba nyumbani kuna amani ya pekee. Na muombea mtazamaji wetu ambaye yuko pale, kuna mwingine ajihisi vizuri mwilini mwake. Baba, ninamkabidhi mikononi mwako. Utakapokuwa ukiwazuru wengine ambao wako hospitalini, naye pia usimpite. Bariki mzee huyu, bariki mama huyu, bariki watoto wetu hawa ambao wamekaa na kusikiza neno lako. Jina lako liinuliwe milele zote, na ni katika Kristo Yesu tuomba tukiamini. Amen.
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 Amen.